Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia na kukusogezea yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Raia Mwema, pamoja na gazeti la Jamhuri, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yupo William Somba Nana, yupo Fabrice Ngoma, Luis Jose Miquissone pamoja na golikipa mpya ambaye ameweza kuwasili pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema mtihani wa Robertinho ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mtihani wa Robertinho ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Hafizi Msonda wawekwa kikao, Hafizi Msonda wawekewa kikao ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Onana ajibu mashabiki wa Manchester United, huku Mtibwa Sugar inataka rekodi mpya. Na habari nyingine katika gazeti hili ni bonge la fainali huko jijini England. Na habari nyingine anasema mambo magumu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, wakisema wanahitaji kuweza kuandika historia kuweza kuvuka kunako hatua inayofuata kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambako Jumapili wanacheza na timu ya kutokea huko Djibouti Asas FC. Kutoka ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika pamoja na mchezaji wa Simba Sport Club, na habari hii inasema kocha Robertinho ataka kishindo akianza ligi kuu Tanzania bara. Kocha Robertinho ataka kishindo akianza ligi kuu Tanzania bara, asema ushindi wa ngao ya jamii umemwongezea hamasa kwa wachezaji. Ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi aongezea dozi wachezaji, Gamondi aongezea dozi wachezaji. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Marefa wa Tanzania ni bora zaidi wanapokuwa nje na shida ya nyumbani. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikionyesha wadau na mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema Yanga kushirikiana na kituo cha Moro Kids Academy, Yanga kuweza kushirikiana na kituo cha Moro Kids Academy. Kurasa 23 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kitayosce yafutwa adhabu ya chapwa 4-0 na Azam, huku mechi yao ikiweza kutomalizika. Na mwenyekiti wa Simba Sport Club ahudhuria kozi ya FIFA Australia. Ukurasa 21 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na Kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa akimuonyesha Feisal Salum Feitoto, na habari hii inasema Feisal Salum apiga hat-trick ndani ya kikosi cha Azam FC, huku Azam ikiinyosha Kitayosce goli 4-0 kunako ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashujaa wa kanda Kagera Sugar goli 2-0 Lake Tanganyika, huku Hafizi Konkoni amogomea Gamondi amwagiza kikosi cha kwanza katika ukurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club wamkiingia kifua Piri Saido kukosa penati fainali ya Ngao Jamii. Simba Sport Club wamkiingia kifua Piri na Saido Ntibazonkiza kuweza kukosa penati kunako fainali ya Ngao Jamii. Ukurasa 23 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga, na habari hii inasema Simba waanza mbio za ligi kuu leo hii kukicheza dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, huku Kitayosce wacheza na waacha gumzo watia aibu katika soka la Tanzania, wacheza nusu na washindwa kumaliza mchezo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashujaa waichapa Kagera Sugar goli 2-0 na Mega Experience ya Ruby iko tayari. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Queens ya nusa nusu fainali ya CECAFA, ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club Mohamed Hussein Zimbwe JR, na habari hii inasema ni mtego Simba Sport Club ikivaa Mtibwa na Manungu. Robertino ahidi kuweza kucheza pira samba loketo kunako uwanja Manungu Complex, huku Simba wakitamba kuweza kuibuka na ushindi katika uwanja huo wa Manungu. Na bondia Natasha awapa somo mabondia nchini katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taswa yamlilia mzee Mwenda, huku England Hispania hao katika fainali ya kombe la dunia wanawake katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwana Tanzania Leo linaandika Evans Vodia out kunako kikosi cha Cinematic katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuziangazie habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ukiendelea kupasha misuli kuelekea katika mchezo wa leo hii ambao utachezwa katika uwanja wa Manungu huko Morogoro majira saa 10 kamili za jioni. Na habari hii inasema Simba Sport Club Mtibwa Sugar hapatoshi leo Manungu. Robertino tupo tayari kuweza kupata matokeo na kuweza kuwapa burudani mashabiki kutokea nchi au kutokea mkoa wa Morogoro. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Mashujaa FC yaanza vyema ligi kuu Tanzania bara, mkanda mtu goli 2-0 kunako ukurasa 3 na ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kando gazeti la Majira sasa naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Wilbrod Slaa, na habari hii inasema sakata la kina Slaa, Mwabukusi pamoja na Mdude Chadema, ngoma bado moto, serikali ya charuka. Ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mabalozi kikangoni, mabalozi kikangoni, Rais Samia awageukia na kuweza kuwapa somo mabalozi ambao wameweza kuapishwa kwamba wapo wawe tayari kuweza kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema na kuweza kuitetea Tanzania katika nchi.
Ambazo wameweza kupangiwa. Ukurasa 7, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dola ya paa ikivunja rekodi uhaba tishio. Dola ya paa ikivunja rekodi uhaba tishio. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Janga la ajira, maelfu ya watu wasubiri michongo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika kesi ya mke wa bilionea Msuya, mnyukano wa akili, shahidi kuhusu DNA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kuoneshwa kwa ukubwa kabisa katika gazeti hili. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Waziri Nape Nnauye, yupo Wilbrod Slaa pamoja na Mdude Chadema, na habari hii inasema serikali yaanika sababu za kuweza kukamatwa kwa Dr. Slaa na wenzake. Wakili adai Dr. Slaa anashirikiana na anashikiliwa Mbeya, mawakili 100 kutetea mahakama. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Filimbi yenye damu yaibua jambo kesi ya dada bilionea Msuya. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia afichua dosari za mabalozi. Rais Samia afichua dosari za mabalozi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino ataka kishindo akianza katika ligi kuu. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dola za mauzo ya madini nje ya nchi hazirudi nchini. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Afrika iwekeza katika utafiti mbegu asili na marefa wa Tanzania ni bora nje kuliko ndani. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwaapisha baadhi ya mabalozi katika Ikulu ya Dar es Salaam, na habari hii inasema Samia awafunda mabalozi, wataka kuweza kuongeza spidi katika kuleta fursa za kiuchumi, awakanya na kuweza kuacha kuishi kwa matukio kama vyama vya siasa, fanya uteuzi mwingine kubadili vitu vya kazi mabalozi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape, hakuna mtu ambaye amekamatwa kwa kuweza kukosa mkataba uwekezaji wa bandari. Nape afunguka, hakuna mtu ambaye ameweza kukamatwa kwa kuweza kukosoa mkataba wa uwekezaji wa bandari. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango kumwakilisha Rais Samia nchini Angola, huku mwalimu kotini kwa kuweza kutuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi wake. Na ATCL yaweka makubaliano na NMB kuboresha huduma za tiketi kwa abiria. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa mawasiliano Nape Nnauye, na habari hii inasema Nape avunja ukimya sakata la kina Slaa Mwabukusi, asema wameweza kukamatwa kwa tuhuma za uhaini na uchochezi, akanusha kuweza kuhusika na kuweza kukanusha au kuweza kukosoa mkataba wa bandari, apotosha kwa kuhusisha na mkataba wa uwekezaji wa bandari. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mpango kumwakilisha Rais Samia katika mkutano wa 43 wa SADC katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kasenyega aagiza TAMISEMI TANROADS kujipanga kimkakati. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ATCL NMB kuweza kurahisisha huduma za usafirishaji.
Na waigizaji waingia makubaliano wateja kuweza kununua tiketi za ndege kupitia mtandao pamoja na malipo kupitia NMB. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo sauti ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa kimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia afichua kisa cha mabalozi, asema ni wengi hawajui wanachokifanya, atoa agizo wapa onyo huko endako. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAKUKURU trafiki Katavi wabadilishwe vituo vya kazi, na ubunifu wa Rais Samia wavutia watalii 22,442,612 katika sekta ya madini kupitia Royal Tour. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ummy atoa agizo hujumu NHIF huku asema Nape eleza sababu za kuweza kudakwa silaha na wenzake, asema hazihusiani na kuweza kukosoa mkataba wa bandari. TEF watoa tamko la kupigwa kwa wanahabari. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwaapisha mabalozi ambao wameweza kupangiwa sehemu tofauti tofauti hapa nchini, na habari hii inasema Rais atema cheche, aanika mapungufu ya baadhi ya mabalozi, ataka waende kuweza kufanya kazi, wakalete matokeo na sio kusubiri matukio, atoa maelekezo. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape anika kukamatwa kwa silaha pamoja na Mwabukusi, ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika TEF ya laani wanahabari kuweza kushambuliwa huko Ngorongoro, ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Mwinyi Zanzibar kuendelea kutegemea maji ya ardhini, na UNH hatiani kuweza kuhitaji msaada wa kimataifa kudhibiti uhalifu. Ukurasa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makara Waanglikana wazingatia wosia wa Samia kwa kuweza kutokubali kuyumbishwa. Ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mama na watoto adaiwa kuweza kuua watoto kwa mama wa kambo adaiwa kuweza kumuua mtoto kwa kuweza kuwanywesha sumu. Ukurasa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkononi wangu nikiliachia gazeti la Majira, sasa naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Nape Nnauye, na habari hii inasema kukamatwa kwa kina silaha hakuwezi kuzuia uhuru wa mtu kujieleza. Kukamatwa kwa kina silaha hakuwezi kuzuia uhuru wa mtu kujieleza. Nape afunguka hiyo. Hayo alisema kupitia katika taarifa ambayo iliweza kuchapishwa kwenye ukurasa wa mtandao wa Twitter wa waziri wa habari na mawasiliano teknolojia habari, na mzungumzia Nape Nnauye. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pia habari hii inaendelea, alisema hajakamatwa kwa sababu ya kuweza kupinga utekelezaji wa mkataba wa ushirikiano kati ya Tanzania na Dubai, bali wameweza kukamatwa kutokana na kushtukiwa, lakini pia baadhi ya kauli za uhaini ambazo wameweza kuzionyesha katika mitandao ya kijamii. Ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania, inaandika Dr. Mipango atamwakilisha Rais Samia mkutano wa 43 wa SADC Angola. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtanzania aliyetekwa nyara Nigeria yuko salama. Mtanzania aliyetekwa nyara nchini Nigeria yuko salama. Dr. Bana afunguka katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. TAKUKURU wamfikisha kotini wanaohujumu miradi. TAKUKURU wafikisha kotini wanaohudumu miradi. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Tanzania Yetu Fahari ya Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club kusapoti kituo cha Moro Kids. Kurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja, utakuwa umehakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa siasa, burudani pamoja na michezo. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.